Tendea. Nilikuwa nasumbuliwa na uvimbe kwenye kizazi kwa muda wa miezi 6.
Miezi 6 uvimbe.
Miezi 6, na niliambiwa nifanyiwe operation.
Aha.
Lakini nilikataa, nikasema hapana, siwezi kufanyiwa operation kwa sababu nilishaijua hii madhabahu.
Ndio.
Wakaniandikia kliniki niwe narudi. Nikawa kila ninapoenda napaka mafuta. Wakisha nipima wanakuta uvimbe umepungua kwa kasi.
Kila ukienda unapaka mafuta.
Kila ninapoenda napaka mafuta.
Wakipima uvimbe umepungua.
Umepungua kwa kasi, na wananiambia presha yako iko juu sana, hatuwezi tukakufanyia operation.
Aha.
Nikasema na sitoweza kufanyiwa operation.
Ndio.
Basi nilikuwa naendelea kufuatilia maombi, nikaja kongamano la mwaka juzi la mwanamke na uzao wake.
Ndio.
Nilipofika mahali hapa, ule uvimbe ulipotea kabisa.
Pigia Yesu makofi ya juu. Uvimbe ulipotea.
Ulipotea kabisa, yani sikuwa tena na uvimbe mpaka leo sina tena uvimbe.
Hauna tena uvimbe.
Sina tena uvimbe. Na pia nilikuwa nasumbuliwa kutokupata mtoto kwa muda wa miaka 11.
Hakuna mtoto.
Sina mtoto.
Ndio.
Baada ya kuendelea kufuatilia maombi, nikabahatika nikashika ujauzito wa kwanza ukatoka. Nikasema siwezi, nikakata tamaa.
Ndio.
Nikaendelea kufuatilia tena.
Aha.
Mwezi wa 4 mwaka juzi hiyo hiyo ilikuwa ni kunywa mwili wa Kristo na kula damu ya kunywa damu ya Yesu na kula mwili wa Kristo.
Ndio.
Nilikuwa nyumbani nafuatilia kwenye TV.
Aha.
Mimi nilitoka, mume wangu ndo alifuatilia, akainua juisi na ndizi ile zile za kuiva. Niliporudi akaniambia kula, huu ni mwili wa Kristo na hii ni damu ya Kristo.
Ndizi.
Ndizi. Nikala. Baada ya kula, kuanzia siku ile niliumwa sana na tumbo, maumivu makali sana. Jumapili, Jumatatu asubuhi saa 12 nilienda chooni nikajisaidia chura mdogo.
Chula.
Chura mdogo kwa haja ndogo.
Haukupiga picha?
Nilituma ushuhuda.
Ah, ulishawahi kutuma ushuhuda.
Nilishawahi kutuma.
Ulijisaidia chula mdogo.
Chura mdogo, kama watu wanaoishi sehemu za maji maji wanamuita kiluilui.
Aha.
Ndo nilijisaidia.
Ndio.
Baada ya hapo nikapokea ujauzito. Miezi 9 ikafika nikajifungua salama, lakini baada ya kutoka reba kwenda odini,
Ulijifungua salama mtoto akaweje?
mtoto akanyamaza kimya, hakunyonya wala hakulia na akawa wa baridi.
Ndio.
Nilikuwa nipo na bibi yangu, bibi akamchukua yule mtoto, tulikuwa tuna na mafuta ya upako.
Ndio.
Akamsamisha mdomo, akamnywesha yale mafuta na mengine akampaka utosini. Mtoto alipiga chafya na kuanza kulia na kunyonya, na mtoto ndo huyu niliyomshika.
Pigia Yesu makofi. Na wewe pokea pale ulipo Jesus name. Ndio huyo hapa.
Ndo huyu mtoto.
Aha.
Na baada ya kutoa ushuhuda kwa anti yangu, naye alikuwa ana muda mrefu hapati mtoto.
Ulienda kumwambia ushuhuda anti yako.
Nikamwambia ushuhuda anti yangu, alikuwa hajapata mtoto tangu ameolewa, ana miaka kama 3 au 4 hajapata mtoto.
Naye alikuwa hajapata mtoto kwa miaka mingapi? Ndio. Ah.
Lakini baada ya kumpa ushuhuda, na yeye mwenyewe aliendelea kufuatilia madhabahu hii na kutumia maji na mafuta, na yeye amepata mtoto.
Aha.
Na mimi ndo nilimpeleka kituo cha afya.
Tayari ana mtoto.
Ndio yupo hapa hapa.
Yuko wapi? Mwambie anti njoo.
Anti njoo.
Na wewe pokea.
Anti yangu mke wa Uncle Raimu njoo.
Nimesema anti.
Anti ni mke wa mjomba wangu.
Ah, yuko na mume wake.
Hapana, yuko mwenyewe, amekuja na wifi yake ambayo ndo mama yangu mdogo mimi. Nimekuja na huyo bibi yangu tuliokuwa naye hospitali.
Mtoto akapiga chafya.
Mtoto akapiga chafya.
Nani mtenda miujiza? Utukufu kwa nani? Njoo, njoo mama. Wote mmebeba watoto. Yaani huyu amebeba mtoto kwa sababu ya ushuhuda wako.
Kwa sababu ya ushuhuda wangu.
Ulipomshuhudia
Na yeye akaamini, akaanza kufuatilia.
akaanza kufuatilia. Huyu alikushuhudia dada? Alikushuhudia.
Alinishuhudia.
Baada ya kushuhudia na ukafanyaje?
Nikaanza kufuatilia madhabahu hii.
Nini kikatokea?
Mungu akanijalia na mimi nikafanikiwa.
Ndio huyu.
Ndio huyo.
Washuhudie watu wengine.
Usinyamaze na ushuhuda. Haleluya.